We, kwa nini ufungi? Kwa nini ufungi? Najua wewe hujafunga, wewe hujafunga. Okay. Hongereni sana wanafunzi wangu wote ambao mmejumuika kutoka mataifa mbalimbali kufunga Kwaresma, lakini pia wote ambao mnatarajia kuanza mfungo wa Ramadhani. Mimi kama daktari wenu ninaamini ya kwamba mfungo ni tiba. Ndio maana kwa miaka 8 sasa nimekuwa nikiwatibu wagonjwa wangu kwa kutumia mfungo tiba, tunaita medical fasting. Yes. Si kila magonjwa unahitaji kula ndo upone. Kuna magonjwa unaweza ukayatibu kwa kutokula. Na kutajia maradhi ambayo unaweza ukayatibu katika mfungo wa Ramadhani, na kutajia magonjwa ambayo unaweza ukayatibu ndani ya Kwaresma. Kwanza, uzito mkubwa na kitambi. Unapokuwa katika mfungo tiba unaweza kupungua uzito kilo nyingi sana. Lakini pia unapokuwa na shinikizo la damu, unapokuwa na kisukari, unapokuwa na kansa, unapokuwa na matatizo ya mvurugiko wa homoni, unapokuwa na pumu, unapokuwa na matatizo la allergy, unapokuwa na upungufu wa nguvu za kiume, unapokuwa na upungufu wa hisia za tendo la ndoa mwanamke, mambo hayo yote unaweza kuyatibu kwa kutumia mfungo tiba. Labda nikupe siri moja. Mayo Clinic, hii ni kliniki kubwa kabisa duniani. Mayo Clinic waliweza kugundua ya kwamba endapo mwili wa binadamu ukiwekwa katika mazingira ya kuchoma mafuta, mwili wa binadamu huwa unazalisha kampaundi ambazo huwa zinapoza ubongo wako usitengeneze umeme kupindukia. Zoezi hilo walikuwa wakilifanya kwa kutumia mfungo tiba na kwa kutumia mfumo wa chakula. Zoezi hili lilisaidia kuwatibu watoto wengi ambao walikuwa wanapata kifafa, kifafa ambacho hakiwezi kuzuilika na dawa za aina yoyote. Unatumia diazepam, unatumia phenobarbital, unatumia phenytoin, zote hizo zinagonga mwamba. Mayo Clinic walienda kutengeneza mpango mkakati wa kuweza kudhibiti degedege isiyozuilika na dawa, yaani kwa mtu mwenye kifafa, kwa kutumia mfungo tiba na kwa kutumia chakula. Kitendo hiki kilisaidia mwili wa binadamu kutengeneza compound zinaitwa beta hydroxybutyrate. Hizi ni compound ambazo zinasaidia kupoza ubongo utengeneze umeme vizuri na kuwezesha kutibu tatizo la status epilepticus, yaani degedege isiyozuilika na dawa yoyote ile. Kumbe chakula ni tiba, kumbe funga ni tiba. Lakini kadiri tafiti zinazoendelea, kuna tafiti lukuki zinazoonyesha ya kwamba unapouweka mwili katika mazingira ya kuchoma mafuta, una uwezo wa kutibu si tu ubongo wako kuwa shapu, ukuwa mwelewa haraka, uwezo wa kutunza kumbukumbu, uwezo wa kukumbuka, uwezo wa kung'amua mambo na kutoa kile uwezo wa kusoma na kuelewa vizuri. Hayo yote yanaweza yakaboreshwa kupitia mfungo tiba. Kumbe unapofunga unaongeza hata ufanisi wa ubongo wako kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndani ya mfungo tiba unaenda kuimarisha uwezo wa ubongo wako kutunza kumbukumbu, kung'amua mambo na kuelewa haraka. Lakini wakati wa mfungo tiba, kama ubongo wako ulikuwa ushaanza kufubafubaa, unaenda kuukarabati. Wakati wa mfungo unaenda kupona, ubongo wako unaenda kurudi ujana sasa. Mbali na hivyo, mfungo tiba unaweza kusaidia wewe kupungua uzito vizuri na kuweza kudhibiti maradhi yote ambayo yalikuwa yanakunyemelea. Ndio maana inashauriwa kwamba kama umekula miaka yote hiyo, umekula miezi yote hiyo katika mwaka, unashindwaje kufunga angalau hata mara Moja kwa mwaka kwa mwezi mzima mfululizo, ili mwili wako uweze kufanya matengenezo. Katika sayansi ya mapishi sisi hatuna siku maalum, mwezi maalum wa kufunga. Siku zote sisi tunafanya medical fasting, kwa sababu vyakula tunavyokula havitulazimishi sisi kula kila baada ya masaa mawili matatu. Ukila asubuhi unakuja kula kesho, ukila jioni unakuja kula kesho. Kwa hiyo mara nyingi wanafunzi wangu wana milo miwili kwa siku au mlo mmoja kwa siku, au kila baada ya masaa 48, wengine kila baada ya masaa 72. Hii imesaidia kudhibiti matatizo mbalimbali ya magonjwa ambao waliambiwa ni sugu na hayawezi kutibika kwa wepesi. Mbali na hivyo, mfungo tiba unaweza kudhibiti maradhi kama kansa. Unaambiwa ya kwamba Otto Warburg effect, hii ni tafiti ambayo imekuwa ikipuuzwa siku zote. Otto Warburg alieleza ya kwamba maradhi kama kansa ni maradhi ya lishe. Unaweza kudhibiti aina yoyote ya chembe-chembe za kansa zisiendelee kukua kwa kuubadilishia mwili mtazamo jinsi gani unavyotumia virutubisho chakula. Namaanisha kwa mfano, Otto Warburg alieleza kwamba utofauti kati ya seli ambayo ni nzima na seli ambayo ni kansa ni kwamba seli ambayo ni kansa, ile sehemu ya kuchakata chakula, yani ile mitochondria, inakuwa si hai, na hii seli ambayo ni nzima mitochondria yake inakuwa hai. Sasa ili uweze kuchakata chakula cha mafuta unahitaji mitochondria iwe hai, kwa sababu vyakula vya mafuta vinaweza kuchakatwa ndani ya mitochondria tu na sio kwenye cytoplasm. Lakini seli ambayo ni nzima inaweza kuchakata chakula cha mafuta kwa sababu mitochondria yake ni nzima. Kwa utofauti kati ya seli ambayo ni kansa na seli ambayo ni nzima, seli ambayo ni kansa haiwezi kuchoma mafuta kupata nguvu na joto. Ndio maana unaambiwa ya kwamba sukari inapokuwa nyingi kwenye damu ni mbolea ya kansa. Kwa hiyo unaweza kuikosesha chakula cancer cell. Kwa hiyo hata kama wewe umeugua kwa muda mrefu, una vimelea au una vichembechembe vya kutaka kuibuka kwa kansa, kansa hiyo unaweza ukaifutilia mbali kwa kuwa katika mfungo tiba. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wewe ambaye unafunga kuhakikisha ya kwamba sio tu kwamba unazingatia misingi ya kiroho, lakini pia zingatia ushauri wa daktari kwamba unapokuwa unafunga zingatia nini unachokula baada ya kufungua. Hapo ndipo utaua ndege wengi kwa jiwe moja. Mfungo tiba ni tiba ambayo nimekuwa nikiitumia kwa muda mrefu na nimeona matokeo makubwa sana kwa wengi. Unapokuwa na kisukari unaweza pia kufunga. Kinachotakiwa tu ni kutembelea kwa daktari wako, umwambie makusudio yako ya kufunga na malengo yako ni yapi. Njia ambayo unaweza ikatumika ni daktari kujaribu kupunguza dozi au kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukafunga bila kuathiri sukari kushuka sana, au anaweza kukuchagulia dawa ambayo ni nzuri ambayo inaendana na wewe wakati wa mfungo na ukaweza kufunga. Kwa hiyo kufunga ni tiba. Wewe ambaye una uzito mkubwa, umekithiri, una kisukari, una shinikizo la damu, una upungufu wa nguvu za kiume, una maradhi chungu nzima, mfungo tiba usikwepe. Kaa na daktari vizuri, atakuelekeza jinsi ya kufunga uweze kutibu magonjwa mengi ambayo yanakusumbua. Katika kuchoma mafuta, kitendo cha kuchoma mafuta huwa kinaratibiwa na homoni. Mara nyingi unapokuwa kwenye mfungo tiba, zile homoni za kuchoma mafuta au za kubomoa mwili huwa zinaongezeka. Mfano, homoni ya glucagon huwa inapanda juu kuhamasisha mafuta yaweze kuchoma zaidi. Lakini pia growth hormone, unapokuwa kwenye mfungo, growth hormone huwa inapanda juu. Hii huhamasisha pia mwili kuchoma mafuta.
Kuna njia mbili tu za kuweza kupandisha growth hormone juu ili wewe uweze kuhamasisha mwili kuchoma mafuta. Njia ya kwanza ni kupata usingizi wa kutosha. Unapokuwa kwenye usingizi mzito, growth hormone hupanda, ndipo mwili huhamasika kuchoma mafuta vizuri zaidi. Lakini pia ni wakati wa kufunga. Unapokuwa umefunga, growth hormone huwa inapanda kuhamasisha mwili kuchoma mafuta. Homoni hii ya growth hormone ambayo inapokuwa juu, sio tu inahamasisha ukuaji, lakini pia inahamasisha kuchoma mwili mafuta mabaya mwilini. Homoni hii huwa inakimbizwa kwenye mwili na vyakula vyenye sukari na wanga. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba mchana kutwa ulikuwa umefunga vizuri, mwili unajitibu, lakini pale unapoenda kufungulia, unavyokula unaziharibu zile homoni ambazo zilikuwa zinatibu mwili, zinabadilika kiwango chake, unaathiri. Kwa hiyo huendelei tena kupata matokeo mazuri ya mfungo. Ndio maana kuna umuhimu sasa kwamba baada ya kufungua unakula vizuri ili uendelee kuhamasisha mwili, yale matukio yaliyokuwa yanafanyika wakati umefunga yaendelee. Hapo ndipo utanufaika zaidi na mfungo tiba. Nitaendelea kutoa masomo yangu mengi juu ya faida za kufunga huku ukizingatia lishe bora, hasa wakati huu wa Kwaresma na wakati huu tunaoelekea wa mwezi Ramadhani. Mungu awabariki sana. Unaweza kujumuika nasi kwa kununua kitabu chetu cha Sayansi ya Mapishi. Ukisome vizuri, kitakupa mpangilio wa vyakula gani unatakiwa kula hasa wakati huu wa mfungo wa kiroho, ili uweze kufanya vitu hivi viwili kwa mkupuo. Ufanye mfungo wa kiroho huku ukiambatana na mfungo tiba, medical fasting.